Hey ladies and gentlemen, guys, tuangalie vile Wakenya wanareactia huyu mwanamke mwenye ameua watoto wake watatu. Sad, huyu mwanamke kwa jina Linet Munala alikorogea watoto wake uji na akawaekea, ndio awatume Sayuni. Hii ni baada ya kukosana na bwanake Alex Mogeni ambaye ni dereva wa Galaxy Express Parcels. Mshukiwa alitoroka baada ya hicho kitendo, baadaye akashikwa huko Syokimau. Sasa ako Mlolongo Police Station anagoja kufikishwa mahakamani. Ladies, unaweza ondoa uhai wa watoto wako juu ya bwana? Bila kupoteza wakati, hawa ndio watoto wote watatu. Walikuwa twin wa 1 year na huyu mwingine ako na 4 years na huyu ndio mama mwenyewe. Bila kupoteza wakati, nataka tuangalie vile Wakenya wana reactia hii incident. Apelekwe kinyonga direct, huyo mjinga sana. Ningempata, ningemkata kasusu. Hiyo ilitokea hao watoto wakiwoye. Watoto wako ai, hiyo ni upumbavu sasa. Kwa nini nisikie hiyo uchungu yote then nikuje niue? Jamani wanawake, aki ni heri ungepea mwenye hana mtoi kuliko kutoa huwa ya watoto wako. Haki ni uchungu sana. Pia nasi tuko na watoi, but mawazo kama ni ya kishetani haki yashindwe kabisa. Watoto hawana hatia yeyote. Haki kuna wenye wanatamani hao watoto hawajapata, hiyo ni ujinga. Siwezi uwa watoto juu ya mwanaume. Huyo mwanamke pia apewe hiyo dawa. Nowadays, devil is on our control. That's bad. Welcome Christ on other hands. Ukiona maisha yamekuinamia, usifanye jambo kama ile. Visit Christ for solution. Younger soul shine on your ways with angel. Watoto wafe, wewe uishi. Mama asiye na akili ati kwa sababu ya mwanaume. Hiyo ni pepo ishindwe kabisa kwa kila mwanamke. Ukumbuki labor pain bure kabisa. Siwezi uwa mtoto hana hatia ama mama ako mentally disturbed. Ungekufa pekee uwache watoto. Afadhali angejiua yeye mwenyewe. Those kids are innocent. Guy, nini inaendelea? Sisemi kitu nitaharibu. Wa siezi hata kwa madawa. Afe pia yeye. Ungejua uache watoto. Nitalia niyaumia, lakini siwezi kumalizia hasira zangu kwa watoto wangu. Na vile anakaa mzigo imefungwa vibaya kwa gari. Rest in peace young souls. Hastahili kuishi. Ujinga sana. Mungu amusamehe tu, ashindwe katika jina la Yesu. Hatawahi pata watoto milele, hasahau. That was the gift from God but misused. Depression is real. Anakaa kumaliza watoto bila huruma, nyota yake imezimwa na kuku mwitu. Ujione, tebu angalia huko, acha kuniangalia, you are a devil. Pole kwa watoto, haki ni innocent. Ni heri nikauze uji. She was confused. Ulaaniwa mwanamke wewe, ashindwe milele. Pia yeye akunyishwe ile dawa. Mama mjinga sana. Watoto hawana hatia, na kwa yote Mungu ndio mhukumu wa kila jambo. Ungekufa peke yako, uachane na watoto. Kwani wanaume ndio nini? Si ukikosana naye we toka na watoi wako. Sisi watu tuko single moms na hatuoni hiyo shida. Heri hata niue bwana mwenyewe, watoto wangu never ever. Mimi naweza kabiliana na huyo bwana one on one. Watoto wangu nao siwezi guza mimi. I can't, hata mimi mwenyewe siwezi jiua juu ya mwanaume.
Hiyo nayo siwezi na siwezi. Ukiona life imekukalia ngumu, muachie watoto walee, uondoke uende zako. Depression ikiisha utaamua if utaendea watoto au watakaa na baba yao. If you feel kuwa support, utawasaidia wakiwa kwa baba yao. Wewe ni shetani. Ladies, kama uko na stress, just find someone to talk to about it with. Do go for kids, please seek help. Kutuaibisha nayo. Mwanamke mjinga na hiyo uchungu wa kuzaa. Kama ni kumaliza, hata sisi tushakuwa tumewamaliza kitambo. Saa kuua watoto ndio solution ama? Watoto wako na hatia gani jamani? Huyu afungwe milele daima. Hii picha inaniuma sana, innocent children being poisoned. No matter what, siwezi ua watoto wangu juu ya mwanaume. I better carry them, tuende tukiendanga. Huyu ni stupid. Rest in peace to the little ones. Aki hata eri angetupa kwa orphanage. Haki amesahau ile uchungu ya leba. Si angewatupa hata kwa barabara. Angekunywa mwenyewe aache watoto, afungwe mpaka Sayuni. Huyu ahukumiwe kifo. Huruma haki. Hata kukosana na bwana si kupoison watoto. Si kuna kukosa na kusikilizana, na as single mother we have nobody to handle our issues, but our children are there for me. Married ladies who hamna asante. I can't judge her. Fala sana huyu alikosewa na watoi ama bwana, afungwe maisha. Hii ni kali. Watoto ni malaika, three lives surely. Kama alikuwa stressed, angetafuta ushauri ili kuzuia maafa. Kuna mahali hawa watoto angepeleka na wakafungwa tena vizuri. Mujinga sana, hata hana huruma, afungwe life sentence. Sasa kweli kabisa aliuliza watoto nini? Hasitoke ndani. Nafikiri huwa wanapatwa na janga la afya ya akili, sio bure. Ukijua chenye umefanya hata kwa Mungu ni makosa. Mimi niliachwa na watoto watatu, nilikapitia proper, lakini leo hii ni furaha kwangu na kwa Mungu they are all graduated, sishikiki. Huyu mwanamke hakusikia uchungu, ni kama alienda haja dogo mtoto akatoka. Mimi siwezi kuhukumu mtu, watu tunakapitia, let God do his work. Kwani huwa anasikia uchungu wa kuzaa? Mpumbavu wa hali ya juu. Tungekuwa sisi wote tukikosana na mabwana heti tunaua watoto. Kwani bwana ndio alibeba watoto miezi 9 na akazaa na uchungu? Anafaa kusukumiwa mateso, ametuaibisha. Mbona sisi hatuna na watoto wanakula vizuri, wanasoma vizuri, wanalala vizuri, au sisi wengine hatuna maumivu ya mabwana? Saitani. I can't do such stupid thing because of a man. Watoto hawana hatia yeyote, aki so sad. Huo ni ufala, yeye na apelekwe hosi akapimwe akili kama iko sawa, kwani hakumbuki siku ya uchungu. Wanawake wenzangu, kama unaona mtu amekushinda, ni bora ujitoe. Ujitoe mapema kuliko kukaa na kufikia hatua kama hii. Tafadhali tusilazimishe kina ndoa, ni wabaya sana, hawana huruma. Mungu wangu, those kids are innocent. Rest in peace, Toto. Nonsense, eri nilale street na watoto wangu. Hapana, ni bora nimuwache na babake kushinda nifanye hivyo. Huyo hayuko sawa, aangaliwe. Kama ako sawa ahukumiwe. Pia afungwe maisha huyo. Afungwe kabisa. Haki, mbona umalize watoto wadogo hivyo? Wamekukosea nini surely? Ungejua tu mwenyewe hao watoto walewe na watu wengine, sio lazima uwalee wewe.
Kwani watoto walifanya nini? Mwanamke mjinga, watoto ni baraka na hata mwanamke hujenga boma bila mwanaume. Wewe mama, ufikirie sana kwani ni watoto walikuwa wamekuoa shindwe. That's really depression. Mi sisemi kitu, lakini amekosa sana kuua malaika wa Mungu, hata mbinguni utaingia kweli. Oh, imeniuma sana. Si angejua hata yeye. Sasa ni wa nini duniani? Si angejua mwenyewe watoi woiye. Mimi naye heri niteseke na wanangu. Wa? It's so sad. Aki. Kwani mwanaume alikosa nini? I can't do such evil thing in the name of husband. My kids, my life, period. Huyu mama ni shenanigans. Ilimuingililia lakini amefanya mbaya kubeba mimba na kuzaa. Anayekufa au kuishi uchungu ni mama, angechukua watoto na atoroke aende kwao. Hata si angepeleka children home jamani. Kwani mumewe ni Mungu wake, ahukumiwe kifo na iwe funzo kwa wengine. Hata better angegoja bwana arudi kwa nyumba alafu asneak amwachie watoi, ama angeacha kwa plot juu watu wangepigia bwanake wamwambie watoto wako peke yao. Sasa hii ni demon gani yake? Angewatoroka tu wange survive. Na yeye ako mchawi, pepo mbaya. Nijikute, wanaume ni wengi sana. Huyu ako na roho ya nyoka. Ukisikia ujinga ndio huu. Si ungejiua tu mwenyewe uache watoto juu bado wangeishi pasipo hata wewe. Mjinga sana. Yeye ni muuaji tangu kitambo, hana anaanza leo. Siwezi, heri niwalee nikiwa solo. Siwezi toa uhai wa my kids, but mtu ajaribu kuunguza watoto wangu, straight to the hell. Sasa haki na you are working surely. You can manage without your husband. Sasa mbona wewe hukujiua ai? Huyu afungwe kabisa. Afadhali angeuza hao watoto, lakini mimi nasema afungwe maisha. Na sisi huku tunaomba watoto kweli, ya Mungu ni mengi. Waume pia mnachangia, kama una kazi, kwa nini usiangalie familia yako jamani? Hii ni uchungu sana haki. Hata yeye ikiwa ataachiliwa lazima na yeye apewe alipea wanawe. I can't kill my own kids because of the so-called husband. Inaitwa ndoa wa, but can't do such. Bwana tu peke yake ama kuna kitu ingine? Huyu sio mtu, hili ni pepo. Mimi nilichukua watoto wangu, nikawabadilisha majina, nikawaambia yule hakuwa baba yenu, sasa niko fine without him hadi nimemea nyashi. Seriously, unaua mtoto wako juu ya mwanaume, huo ni ujinga. Si angejiua pia? Angejiua mwenyewe kuliko kukatisha uhai wa watoto. For me, I don't think. Huyu anafaa kuwindwa kama swara, yaani anasubiri nini hadi saa hii? Siwezi ua watoto wangu juu ya mwanaume, never. Heri niteseke nao. That's wrong. Surely, mbona ukaue watoto innocent? Mkikosana na bwana, wachaneni na watoi kabisa. They deserve to live their life. God have mercy. Shine on your way totos. Angeniletea? Kwani mwanaume ni nini? Kwani mwanaume ni nini? Siwezi ua watoto wangu juu ya takataka ya mtu mimi. Kula sasa ulifirijiri. Kutokuwa na akili akipata. Huyo ni mjinga sana. Ndoa za siku hizi ni Mungu tu. Wengi wetu tukisema tukue kama yeye, tunaweza fanyia hao mabwana, ila ni Mungu anatuzingira. Mwanaume ni mtu wa kuua watoto kwa sababu yake, na kazi kwake ni kupeana mimba tu.
Kajukumu hajui. Aki wewe mama, hata umepea mwanaume nafasi sasa. Huyu mwanamke ni mjinga kabisa, kwani watoto ndio walimkosea? Wacha akule cabbage. Sasa watoto nao wanajua nini surely? Upumbavu mwanamke watoto. Ataishi aje bila watoto? Angejiua depression. Ni ujinga ndio ako nayo tu. Mwanaume hawezi fanya niue watoto wangu. Very foolish. I'm a single mother and I'm very happy. Bwana ndio gari ya kwenda wapi Kenya? Anataka akuwe dem mwenye hana watoto. Hizo damu lazima zikudai, we ni mshenzi sana. Watoto wamefanya nini surely? Si angedeal na bwanake. Watoto wangempea wazazi. Angepea wazazi. Imeniuma kwanza twins. So sad guy yake, but ni kama ni shetani juu si normal. I think I'm daydreaming. Can't kill my children because of these warthogs. Never on earth, my kids come first. Huyu hata kwa Mungu ni muuaji. So sad. Yaani ule watoto wafike hapo na ukuje kuwaua. Ei, mbona nitoe uhai wa wanangu juu ya kukosana na mume yake? Siwezi fanya hii kitendo juu ya mwanaume kumbafu, anaua watoto bure. Hiyo damu itakusumbua hadi kifo chako. Shetani mkubwa. My kids, my first priority. Hapana, mbona bwana mwenyewe hakuondolewa na mamake akiwa mdogo? Makosa tena kubwa haki. Siwezi hata mtoto wangu mwenye niliumwa kwa uchungu wote. Wish ungetafuta mtu hana uwezo wa kupata watoto na umugawe kuliko kuua. Sasa watoto walikosa nini? Huyo mwanamke ni mjinga sana. Huyo ni mchawi, labda hana akili timamu. Mbona yeye anabaki apewe pia akufe? Bangi mjinga. Si angejinyonga na yeye, kwa nini alibaki? Mama fua haui watoto wake. Tabia mbaya, ungempelekea mamako alee, unapenda mzee kuliko watoto wako, stupid. Hiyo sio bure, ukiangalia vizuri hakosi kuwa kwa wale wa kutoa damu. Asiuawe, ebu apewe discipline ya milele. Guy, mbona auwe watoto? Amefanya nilie the whole day. Mi siezi, chenye nakula, nakula na watoto wangu. Sheitani mkubwa, ni mshenzi sana. Sasa yeye ataenda jela na mzee wake atakula raha na huyo mwanamke mwingine, hasara kwake. Ndio afikie watoto ameua wengi, hata yeye akufe. Anafanya nini kwa polisi? Watoto wadogo kama hawa wamekosea wapi ili wauawe? Afungwe ama auliwe pia? Na mbona yeye hakunywa pia akufe? Huyo mwanamke hana akili kama mimi. Hana akili. Utaua aje watoto juu ya bwana na wewe ubaki na mwanaume? Angejiua aache innocent kids. Hapana, hiyo ni mashetani. Eri nikanyage kubwa kubwa. Mimi siezi ua mtoto juu ya bwana. Huyu ako na nyota ya kuua, ni kama ndoto yake imetimia sasa. Ungeniletea hawa watoto niwalee pamoja na hawa wangu badala ya kuwaangamiza. Hawa watoto ni wake wenye alizaa kweli? Mwanamke mwenye hana akili, mwanamke mjinga, hauna akili wewe mwenyewe ungejua watoto hawana hatia. Kwani alikuwa amekosana na bwana au watoto? Hiyo mahakama imuadhibu adhabu kali sana. Huyu mama ni mchawi duniani. Angeachia bwana, hii inaumiza sana.
Watu wengine hamna aibu. Huyo ni pepo, si mama. Mama anakufanga na watoto wake. So guys, allow me to end this video here, na uniambie wewe kama baba, kama mama, maoni yako ni gani kuhusu huyu mama?
My sister,